Mtazamaji na wa TV Sibuka na msikilizaji wa Radio Sibuka, huyo ni Mwalimu Lwaitama, alikuwa anajaribu kujibu hoja japo kwa uchache kabisa, na kisha basi tuendelee na hoja yetu ya leo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni hoja Mwalimu Lwaitama, na leo hii tulikuwa katika sehemu ya kwanza, mwalimu amejibu maswali, lakini tunaelekea katika sehemu ya pili, na kama unapenda kushirikiana na sisi hapa studio, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako. Lakini wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa unaruhusiwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Namba yetu ni 0752353788. Mwalimu, nashukuru sana kwa sehemu hiyo ya kwanza, lakini leo hii tuangalie upande wa pili kwamba kama utakumbuka msikilizaji, mtazamaji na mwalimu vile vile, wiki iliyopita tarehe 25 tuliadhimisha, tulisherehekea miaka 50 ya OAU ya zamani, sasa hivi inaitwa AU ama Umoja wa Afrika. Tumeona umoja huu una jumla ya wanachama 54 na nchi wanachama wa umoja huu tumeona zimekuwa zina changamoto mbalimbali, lakini zimekuwa zina mafanikio vile vile. Kwa hiyo mwalimu, ni wakati mzuri sasa wa kuzitumia dakika hizi zilizobaki kuangalia miaka 50 ya Umoja wa Afrika, tunaelekea wapi nchi za Afrika?
Ndugu mtangazaji, nafikiri swali watu wanaohoji ni kwamba miaka 50 ya Umoja wa Afrika ulioanza kama AU na sasa ni ulioanza kama AO ya wanauliza malengo yake makuu, malengo yake ya msingi yametimizwa?
Kama OAU na sasa ni AU.
Na wengine wanakwenda mbali zaidi kwamba huo mfumo wake hata ilipozaliwa, huo mfumo wake ulikuwa sio kama kuzaa mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati, na kwa hiyo nafasi ya kudumu ni ndogo hata kabla hujaenda mbali. Wengine wanazungumza hivyo, yani kwa sababu wakina Nkrumah walioanzisha, waliopiga make 63 hiyo, kulikuwa kwa mkutano wa Cairo and then wakaja Addis Ababa, mabishano makali kati ya waliokuwa wanasema kama Nkrumah kwamba Afrika iwe moja mara moja, tuwe na jeshi moja, sarafu moja, uchumi mmoja, na lengo la umoja huo ni kwamba tumepata uhuru ndio miaka ya 60 hii, lakini tunaona matatizo ya Kongo, wakoloni waliondoka kwa mlango wa mbele, lakini wakarudi kwa mlango wa nyuma.
Wanywani kwetu.
Na sisi bila kujiweka pamoja hatutakuwa huru. Wakina Nkrumah wakasema yani bila kuwa kitu kimoja hatutakuwa huru. Na pili ni kwamba tulipokuwa tunapigania uhuru, tulikuwa tunapigania uhuru kama Waafrika. Sasa tukishapata nchi hizi dola, hizi nchi dola hizi zina Tanganyika, Tanzania, sijui Zanzibar, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Tukishatengeneza hizi dola, tunaanza kufikiria kwamba hizi zina mashiko. Tunafikiri kwamba yani hizi ni dola kama China, kama Ufaransa, kama Ujerumani, ambayo sio kweli. Kwa sababu Ujerumani ni dola ambalo lina mashiko ya utamaduni, ya lugha, historia, watu kuwa pamoja. Ujerumani ni watu wamekuwa pamoja kwa miaka mingi, wana lugha moja, wana uchumi mmoja. Wafaransa hivyo hivyo, Waingereza hivyo hivyo. Lakini Tanganyika, Guinea, Ghana ni vitu gani hivi? Ni vitu vipande tu viliwekwa mistari. Watu wamekaa Berlin wanasema nikawie hiki, kigawie hiki, ni hiki changu bana, mimi ni kampuni yangu iko upande ule.
Hiki achukue hiki, huyu achukue hiki.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio maana watu leo hii watu wazima Afrika tunabishana juu ya je, hii ziwa Nyasa la Malawi lote au tuko nusu? Sasa lakini kwani nyie ni mlikuwa mnaulizwa ilipokuwa inatayarishwa hiyo mipaka? Kama mkataba wa kutengeneza mpaka wa Tanzania, yani wakati wa Tanganyika na Malawi ulikuwa ni unaitwa huo huo Heligoland. Kama ulikata pembezoni mwa upande wa Tanzania, ndivyo ilivyo.
Sasa huwezi kuleta ubishi yani. Kwa sababu unaleta ubishi wa nini? Kwa sababu gani? Hata na huo mlima Kilimanjaro, mbona una wenyewe umefanywa hivi, sijui umepindishwa hivi kusudi huu ubaki upande huu na mwingine huku apaki na kipande kingine. Watu hao waliotengeneza hii mipaka walikuwa na mambo yao, haina uhusiano wowote, haina mantiki ndani yake, haina logic, yani kwamba yani ina mantiki fulani hivi, hamna. Yani ni mipaka ya ajabu ajabu ambayo haitaki kuwepo. Ndio maana Nyerere alipokuwa na Kamuzu Banda wa Malawi wa enzi zile alipokuwa anamsumbua bwana, huu mpaka bwana sijui hivi na hivi, Nyerere anamwambia bwana, wewe mpaka unakuhangaisha nini? Chukua sehemu yote, unganisha hizi nchi. Hii mipaka haina maana yote. Yaani wewe unataka, maana wakati Nyerere alikuwa anasema, oh, huyu ananiambia kwamba yani tugawane, mimi nichukue kipande cha nani cha Msumbiji na wewe.
Nichukue mpaka hapa.
Nyerere akasema, wewe vipi? Yaani kwani hapa sisi ni wakoloni? Sisi ni wamoja. Hamna haja, yani mipaka tuifute yote, tuwe nchi moja. Unaona bwana, ndio ninachosema. Hii miaka 50 hivi kweli tunaweza kusema kuna mafanikio? Au tunaweza vile vile watu wanaweza wakahoji kwamba labda tusiseme kuna mafanikio, tuseme ilikosewa njia. Kwa hiyo kama tumepotea, tulipotea tangu njia tuliyoichukua. Kwa sababu ile kusema kwamba yani kwamba sisi tulikubali kwamba yani tumeiheshimu hiyo mipaka kama ilivyo, na matokeo yake ni kwamba hiyo kuiheshimu mipaka hiyo jinsi ilivyo imetufanya sasa tunapigana wenyewe kwa wenyewe juu ya mipaka hiyo, kwa sababu wakati mwingine hiyo mipaka haina mantiki.
Enzi hizo, sio kwamba tumekosea sasa hivi.
Mtu yete anasema kwamba yani mpaka utaishia kwenye upande wa pili wa nchi nyingine. Sasa hawa watu watavuaje samaki kwenye, watavukaje? Yani lakini ndio hivyo, sio bwana? Yani mlitakiwa kuwa muunganishe hizo nchi. Hivi kwa mfano kama Zanzibar na Tanzania wangekuwa hawajaungana au kesho wakavunja muungano, si itakuwa vichekesho? Wazanzibari wangapi wako huku bara? Unaona bwana, itakuwaje? Wakina Bakhresa yani watakuwa ghafla, watakuwa sio Watanzania, yani sio Watanganyika, si ndio bwana?
Ni Wazanzibari.
Watakuwa wanakaa nchi, wanaishi nchi nyingine. Ni vitu vya ajabu. Na ukiangalia nchi ya Tanzania kuna mambo mengi ya namna ile. Yani kuna watu Wazanzibari wengi tu kwenye bara huku, wako vijijini huku, yani wanaishi maisha ya kawaida tu. Sio, kwa hiyo ndio nasema watu wanaweza, lakini unaweza kusema upande mwingine walau ile ajenda ya AU, OAU ya kupiga kusaidia watu kujikomboa ilifanikiwa. Sasa hivi kuna Afrika huru, Afrika Kusini huru, kuna Zimbabwe huru, kuna Angola huru, kuna Msumbiji huru. Sawa, unaweza kusema hivyo.
Karibia nchi nyingi sana tayari zimeshapata uhuru.
Yeah. Lakini hiyo lengo lake kama lilifanikiwa ilikuwa ni katika ni njia tu ya kuelekea mafanikio yenyewe. Kwa sababu kwamba unasema uhuru wa Msumbiji unamgusa Mtanzania, ni kwamba unasema hawa ni wamoja. Unasema uhuru wa Afrika Kusini na Namibia unamgusa Mtanzania huku juu, kwamba unamgusa kwamba ajitoe mwanga kwa ajili yake, ni kwamba unakubali kwamba ni wamoja, si ndio? Yaani kwamba mtu anayemtawala Mwafrika Afrika Kusini au Msumbiji akasema hawezi kujitawala kule, ni kama amesema vile vile hata na wale wa Afrika wa Tanganyika hawawezi kujitawala, si ndio? Sio, yani na Nyerere ndiye alikuwa anasema, yani ukisema sisi hapa Tanzania tunajitawala, lakini Msumbiji hawaruhusiwi kujitawala, yani si huyu ameshatutukana na sisi, kwa sababu kama wale si ni sawa sawa na sisi. Kwanza kule kuna Makonde kama hapa stahili kujitawala, ni kama umeshasema na Wakonde wa Tanzania wastahili kujitawala, si ni kitu kimoja? Kwa hiyo
Ni kweli.
hasa yani lengo hasa la Umoja wa Afrika ilikuwa ni kuunganisha Afrika. Ndio maana ilikuwa Organization for African Unity. Unaona bwana? Lakini wengine wanasema ilikuwa inasema Organization of African Unity. Yani kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ilikuwa lengo sio kujipanga kuleta umoja. Ilikuwa ni kujipanga kutengeneza mahusiano fulani fulani katika nchi tofauti. Na hizo nchi tofauti zitaendelea kuwepo milele na milele.
Okay.
Yaani kwamba Tanganyika itaendelea kuwepo milele na milele, Malawi itaendelea kuwepo milele na milele, Zimbabwe itaendelea kuwepo milele na milele. Na uhusiano huu ni uhusiano wa nchi huru. Ni kama wale wanaozungumza juu ya muungano wa mkataba.
Yaani tuvunje huu muungano, alafu Tanganyika iwe huru ina kiti chake Umoja wa Mataifa, na Zanzibar iwe huru ina kiti chake Umoja wa Mataifa, alafu ziwe na mkataba eti, alafu ziseme tumeungana.
Tanganyika.
Mmeungana kitu gani? Yani hapa hakuna kuungana, mmevunja muungano. Kwa sababu kuungana maana yake ni kwamba kutengeneza dola moja, kutengeneza sarafu moja, kuwa na polisi wa moja, kuwa na usalama wa taifa moja. Yaani kwa hiyo ni kuwa na utaifa mmoja, kama tunavyosema Tanzania Mtanzania. Kwa hiyo tuseme Afrika Mashariki, Afrika Mashariki, Afrika, Afrika. Kwa hiyo wengi wanasema hivi, ndio maana na viongozi walipofika 99 huko wakaanza na wenyewe kuwa na mashaka. Ndio maana baadaye wakaanzisha AU ambayo walau imetoa makucha kidogo, imewapa meno kidogo hizi asasi za Addis Ababa hizi. Imewekewa mtu makamishoners, imewekewa mwenyekiti wa makamishoners, kuna mwenyekiti wa baraza la mawaziri, yani kama ni baraza la mawaziri ya makomishoni wale makommissioners ya, imewekewa bunge ya, imewekewa yani vitu ambavyo vinaisogeza kuelekea kwenye dola moja, na tunaanza kuiona umuhimu wa dola moja, jeshi moja, sarafu moja.